Nani katika jamii? Ninachoweza kusema ni kwamba laqad kana maulidu lmustafa sallallahu alayhi wasallam bashiran linnasi, kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ishara ya ukombozi. Yaani kuzaliwa kwa Mtume ni ishara ya ukombozi kwa ulimwengu na vilivyomo. Lau kama si yeye tusingekuwa hapa. Sheikh Mchongoma amesema kwamba yaliyozungumzwa na Sheikh Omar ambaye ni mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya kuhusiana na tabia, kwamba huu ndio ujumbe tuondoke nao. Kama tungekuwa na watu wa habari au kama Sheikh Adam kawaandaa, basi huu ndio ujumbe wa kuondoka nao, kwa sababu nchi yetu hivi sasa fi amasi haja katika eneo hilo, yaani nchi yetu inahitaji kweli kweli watu wanaohamasisha tabia njema. Nyote mnakumbuka kwamba nchi ilitaka kuingia katika taharuki kidogo kuhusiana na panyarodi. Panyarodi sio panya hakiki kwamba wale ni panya, lakini ni watu wamepachikwa majina ya panyarodi kutokana na vitendo vyao. Na panyarodi hao hawakuteremka kutoka mbinguni wala hawakuchimbuka kutoka ardhini, wako duniani kwa njia ya kuzaliwa. Maana yake wana wazazi wao. Sasa lau jamii itashikamana vyema na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tatizo hili la panyarodi halitakuwepo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja katika huu ulimwengu kuja kutengeneza nafsi za watu, kuja kuzielekeza nafsi za watu ili nafsi ziwe sawasawa, zisimame katika misingi ya kimaadili inayokubalika na mtazamo wa kijamii na sheria. Na Mtume alifanikiwa kama alivyosema Sheikh Mchongoma hapa, kwa kiasi kikubwa sana amefanikiwa, na hilo lilipata kusemwa na mmoja katika mabwana wakubwa, kama itakuwa nakumbuka vizuri, ni Saad ibn Rabi. Yuko kwenye hali gani? Saad ibn Rabi ndio kaagizwa akamwangalie Zaid ibn Usama kwamba yuko katika hali gani, yuko hai, amekufa. Wakati anakaguliwa akasema, nipeleke taarifa gani kwa Mtume, uko hai au umekufa? Akasema, kamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimekufa, lakini mueleze kwamba Mtume kafanikiwa kuhusu mie, innani la ajidu raihatan janna, hivi sasa mimi nakufa, lakini nanusa harufu ya pepo, ishara kwamba mimi naenda peponi. Kwa hivyo kuhusu mie Mtume kafanikiwa, hana shaka, lakini peleka ujumbe kwa Waislamu wote duniani kwamba la udhra lakum, hamtakuwa na cha kusema nyinyi, na mtafute majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, ikiwa jitihada za Mtume zitafeli, hali ya kuwa nyinyi bado mko hai. Yaani sisi tuko hai na jitihada za Mtume, mafunzo yake hayana kazi katika jamii. Tuandae majibu ya kwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tatizo hili Maana yake kwamba wazazi kama wazazi, na kama tunavyo.